Habari za wakati huu mtazamaji wa Basic Super TV, kikosa kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamisha kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na kwamba ambapo barabara 9 pale jijini Dar es Salaam kufungwa kwa siku 6 kupisha mkutano mkuu wa nishati Afrika, ambapo jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam imetangaza kuwa barabara 9 jijini Dar es Salaam zimefungwa kwa siku 6 kuanzia leo Januari 25 mwaka 25 mpaka Januari 30 mwaka 2025 ili kupisha misafara ya viongozi wanaokuja Tanzania kutoka katika nchi mbalimbali kuhudhuria mkutano wa nishati Afrika. Taarifa ya jeshi la polisi iliyotolewa hii leo Jumamosi Januari 25 mwaka 2025 na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema kwamba mkutano huo utaofanyika jijini Dar es Salaam kuanzia Januari 27 mpaka Januari 28 mwaka 2025 unatarajiwa kuhudhuriwa na marais 25 na mawaziri 60 kutoka nchi mbalimbali za Afrika, ambapo pia bajaji na bodaboda hazitaruhusiwa kuingia katikati ya jiji katika kipindi chote ambacho mkutano huo utakuwa ukifanyika. Barabara zitakazofungwa ni pamoja na barabara ya Nyerere kutokea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenda katikati ya jiji, barabara ya Sokoine kivuko cha Lethal kuanzia taa za gerezani kwenda hoteli ya Johari Rotana, Hyatt Legacy hadi Ikulu, barabara ya Ohio kutokea kivukoni kwenda hoteli ya Serena na barabara ya Ghana kutokea barabara ya Ohio kwenda hoteli ya Onomo. Zingine ni barabara ya Bibi Titi kutokea barabara ya Ohio na Ali Hassan Mwinyi kwenda hoteli ya Crown, barabara ya Azikiwe kwenda hoteli ya Four Points, hoteli ya Golden Tulip City Center na hoteli ya Holiday Inn, barabara ya Morogoro kutokea Sokoine kwenda hoteli ya Tif Number 1, barabara ya Makunganya kutokea Azikiwe kwenda hoteli ya Tif number 2 na barabara ya Garden kutokea barabara ya Luthuli kwenda hoteli ya Southern Sun pamoja na ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa JNICC. Yes, hizo ni barabara ambazo zitakuwa zimefungwa kupisha mkutano huu mkubwa kabisa, mkutano wa kihistoria, mkutano ambao unakutanisha marais 25 lakini pia mawaziri 60 kutoka mataifa mbalimbali. Na kumbuka kabisa kwamba rais wa Sierra Leone tayari ameshaweza kuwasili Tanzania, ambaye anafahamika kwa jina la Julius Maada Bio, ambaye amewasili katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akipokelewa na Balozi Mahmoud Thabiti Kombo, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, ambaye amempokea rais huyu wa Sierra Leone ambaye tayari ameshawasili Tanzania kwa ajili ya huo mkutano mkubwa kabisa wa nishati. Viongozi mbalimbali wanataka kuhudhuria na kufika katika mkutano huu kwa ajili ya kujadili na kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusu nishati kwenye bara zima la Afrika. Weka maoni yako hapa. Barabara 9 zinafungwa Dar es Salaam kupisha mkutano huu mkubwa wa nishati. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.